Namba 45 ikipigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Ni mechi moja tu ikiwa inapigwa hapa mkoani Mara, mechi moja tu ikiwa inapigwa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma, kubadilishia nguo ikiwa ni ishara kuwa tayari muda wowote kutokea sasa na kwenda kuzi wa njano. Hao ni Big Man dhidi ya wanajeshi wa mpakani maeneo ya kaskazini mwa Tanzania. Huku ndiko ambako burudani itaendelea na itapigwa kwa uzuri katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Saa yake yes, karibu sana katika mwendelezo wa NBC Championship League msimu wa 2020. Ali amepeleka mpira mrefu sana kumtafuta Kibuta katika nafasi, gonga kwa upara, mrejesha Ramadhani Musa Saidi, lipofika ni kushoto Jafari Mohamed, pitisha pasi nzuri ile kwake Jafari, ni Jafari kwa Jafari, jawa nzuri hivyo, mezunguka na mtu Brown Ruben Regasira amejikuta akiukokota mpira mpaka nje ya uwanja. Moses Beida amecheza na Selemani Kibuta lakini ameondolewa katika reli. Brown mrejesho nyuma kabisa kwake Isaya Kuzoza Marwa, kama anapiga hivi ameurejesha kwake mbele kabisa ile, ameituliza vyema Lucas Sendama katika nafasi nzuri sasa, amewekewa katika picha ya eneo la kushambulia Sylvester Otto weka gezeka. Haya, imepelekwa mpira mrefu ule umekataliwa, bado tena ruka kwenda kugonga. Abdallah Tei kimuita Dulla Makaburi utakuwa hujakosea pia. Kucheza dakika nyingi zaidi uwanjani kwa wale ambao wanatumika kwenye eneo la kushambulia. Wow, ameveshwa mtu kikoi lakini umeondoshwa mpira mbele. Nilikuwa nakujuza katika wale wachezaji ambao wamepata dakika nyingi. Selemani Kibuta ameupeleka mpira kwake Kinawa na ukimbilia mpira sasa Kinawa! Maji ya ugali hayaonjwi, haijawahi kutokea kamwe. Ukileta masara masiara kwenye nyakati kama hizi utaumia. Mwaki Talema ndiyo ambayo inapigwa hapa uwanjani. Big Man wameshangulia tayari, wameshatangulia. Bao la kwake Shaban Kinawa, makosa aliukontrol mpira vibaya, imekuwa faida ya kwao Big Man. Kama ilivyo mara zote ambavyo imekuwa, amekwenda kutoa pongezi katika eneo ambako ndipo lipo technical bench. Yuko pale Shaban Kinawa. Kocha Musa haamini, mikono ameikumbata tu, baridi kama analisikia hivi, sehemu ambayo kuna joto kweli kweli. Yalikuwa ni makosa akiutuliza mpira vibaya ule Isaya Kuzoza Marwa akaupitia Selemani Kibuta alikougonga, ndio ikawa faida ile. Shaban Kinawa kama kipanga akapita na mpira kama ambavyo kipanga anapita na kifaranga, ndicho ambacho alikifanya. Alikomtazama Makonga Die hakuwa katika position yake na kucheza mpira ambao ulikwenda kukwama katika wavu. Wametangulia sasa Big Man, wakati wenyeji Biashara United 0. Wanasaka ushindi wao wa kwanza wakiwa nje na uwanja wa nyumbani. Hawajapata alama tatu wakiwa nje na Lindi. Wanasaka alama tatu za kwanza na wameanza vyema Big Man. Wametangulia. Haya, Abdallah Tei sasa ameutumbukiza mpira juu juu ule likogongwa Lucas Sendama amekwenda kucheza bado tena. Regasira kwa ni purukushani ile, lakini ni mpira wa kurusha. Brown Ruben meianza kwake Regasira, mera kucheza na Brown Ruben lakini Moses Beinda amekataa. Regasira Wanda Kid pitisha mpira ule, haya umegongwa juu juu na Sylvester Otto, ile kwa upande wa kushoto kwake Jafari Mohamed, upige mpira juu juu mbele, hata hivyo haujavuka hata mstari wa kati, umetoka. Isaya Kuzoza peleka mpira juu juu, Regasira ondolewa mpira katika eneo la hatari. Haya, wanaondoka sasa, weka kwake Moses Beida, wanashambulia sasa, amemkamua mtu Moses Beida, yuko bado na mpira, amepeleka pressure, amemwacha mmoja na wa pili, lakini mwamuzi anasema madhambi. Alifanya madhambi wakati akiwa anajaribu ama ana attempt ulikodondoshwa bado ni pazuri, lakini amepeleka pressure Tei, imewekwa mahali ile kwake Lucas Sendama, ikotaka kumwadaa mtu imekuwa ngumu, birisha mpira ule Ditram Nchimbi tayari ni offside. Dogo tu pata nafasi ya kucheza Young Africans pale licha ya pressure, lakini kwa kipata dakika. Regasira mewazunguka wawili, ilikowekwa ni kwake Sylvester Otto, napeleka pressure Sylvester Otto amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Otto Sylvester kwa mali ile. Shabani Kinawa ameupeleka mpira mbele, Selemani Kibuta yeye na Sadala Lipangile ameongezeka Abdallah Tei Hawa ni majirani wamekwenda kufanya kazi ya ulinzi. Lucas Sendama ulikorejeshwa mpira ule amekwenda kuugonga Godlove Mdumule, lakini umembabatiza Selemani Kibuta, utakuwa wa kurusha. Zunguka mtu Sylvester Otto yuko na mpira, ameiachia vyema sana ile. Wanachojivunia eneo la nyuma, yuko Isaya Kuzoza pamoja na Sadali Pangile, wote pia wana uwezo mzuri wa kucheza kwenye maeneo hayo. Haya, ameingia kijaribu kupeleka pressure Sylvester Otto, weka cross chini chini ile, lakini imebabatiza mtu. Mdumule yuko na mpira juu ya kichwa. Cheza sasa kurusha Godlove Mdumule, cheza juu juu, gonga mpira ule kwa utosi, lakini falsafa mbili tofauti, rudisha ndani ya kipindi cha muda mfupi tu. Sadali Pangile sasa mpira wa kutenga, amechagua kucheza mrefu juu juu ule katika nafasi nzuri, Deogratias Munishi Dida cheza Godlove Mdumule, weka cross ndani katika nafasi nzuri, gonga mpira lakini Dida amekwenda kucheza mbele, amekataliwa Moses Beida. Regasila ataufikia mpira, yes, ameudokoa sasa. Lucas Sendama amecheza na Regasila tena katika mapana ya uwanja. Regasila yeye dhidi ya Salum Kanoni, kipaji kipya dhidi ya mkongwe Salum Kanoni kama amekubali hivi. Haya, cheza tena Otto, ulikofika ni pazuri. Brown weka cross, baadaye akaenda Mbeya Kwanza, ndio timu zake mbili ambazo alicheza msimu uliopita. Haya, imechezwa cross, amekataa kwa uzuri kabisa Brown Ruben. Regasira pasi ile lakini imefika kwake Salum Kanoni, anapita katika njia Salum Kanoni, pitisha mpira ule umekwenda kwa uzuri Salum Kanoni tena, weka cross kumtafuta Kibuta, lakini shamsha vijana wake. Salum Kanoni sasa mpira juu juu, Luka bado katika nafasi nzuri, cheza tena, cheza tena, Ali Ali bado mpira umeondoshwa katika eneo la hatari. Ilikuwa imepelekwa pressure nzuri sana, wa mwisho akawa ni Ali Ali, namna ambavyo aliucheza mpira kausaidia kwenda nje. Hapa kuna mawili. Beida pelekwa juu juu, mpira uko mbele, lakini amesogezewa Godlove Mdumule. Kwa jumla idadi moja kwa idadi ya bao moja. Haya, amesogezewa Lucas Sendama, lakini Ali Ali amekataa. Kipaga naye amekwenda kuondosha mpira, peleka pressure na kufanikiwa. Abdallah Tei badili upande, kienda kwake Regasira. Nao mpira Regasira amemzunguka mtu na anamzungusha mtu kama anazunguka koni tu. Abdallah Tei zunguka na mali, ameicheza kwake Isaya Kuzoza Marwa. Isaya Kuzoza amesogeza. Haya, Ditram Nchimbi tena amewekewa mpira ule. Godlove Mdumule katika mapana ya uwanja, imechezwa cross kubwa sana ile. Oh, Lucas Sendama leka mpira. Hilo linawezekana na kumaliza msimu pia inawezekana, lakini pengine anaweza asimalize. Ni moja kati ya quality nzuri kweli kweli. Kinawa meseti mahali kwake Salum Kanoni, ameingia Salum Kanoni, pitisha mpira ule, lakini amekwenda kumgonga mtu, kwenda kufanya recovery tena. Salum Kanoni yuko na mpira, lakini amekwenda kucheza Isaya Kuzoza Marwa. Moses Beida na control nzuri sana, ni moja kati ya wachezaji hatari ikiwa kwenye one against one. Amemwacha mmoja na wa pili tena, lakini amekataa kwa uzuri Godlove Mdumule. Salum Kanoni kucheza na Selemani Kibuta mkongwe, lakini amechelewa katika mpira. Ramadhani Mohamed zunguka na mali ile, ameipiga upande wa pili kumtafuta Moses Beida, lakini amekataa Godlove Mdumule katikati ya uwanja. Weka mpira ule, tafutwa katika njia, mtu anakwenda katika pressure nzuri akiwa amepelekewa Abubakari Ali. Cheza na Dida. Deogratias Munishi akipewa jina la golikipa wa zamani wa Brazil Dida kutokana na ubora wake. Ditram Nchimbi ameinyonga cross. Salum Kanoni ameupisha mpira, jiweka vizuri uongozi. Haya, cheza mali, anajaribu kuzunguka na mpira Jafari, amepita nayo mali Jafari, lakini amekataliwa. Regasira, hii ni mara ya pili anajaribu kupiga kama hivi na mpira unazuiwa, lakini haya, Ali Ali sasa kwenda kufuata mali Ali Ali, lakini amepeleka Nchimbi Ditram, kataliwa kufanya jambo. Ramadhani Musa Said amewekwa chini, mwamuzi anasema twende, pitisha mpira ule katika njia. Abdallah Tei Ameweka na kubadili upande, imefika kwake Godlove Mdumule. Kushoto na kulia kwake ni sawa tu. Chezo tena mpira kiunyoa, lakini kama ulikuwaga unasikia zamani kama nyani, basi hizo nazo pia alikuwaga nazo hizo. Pata mali ile alafu atakavyofanya. Haya. Selemani Kibuta kama amegundua jambo hivi kwa Isaya Kuzoza Marwa, mara zote anapokwenda kuufuata mpira kwake anaongeza kasi hivi. Dokolewa mali ile, kina amekataa. Regasila sasa bado yuko na mpira. Bwana mdogo ambaye ndio msimu wake wa kwanza akiwa anacheza championship. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia anaendelea kupata momentum. Ramadhan ameichukua mali vyema, ameipiga katika njia na imefika kwa uzuri ile kwake Shaban Kinawa, mfungaji wa bao. Haya, hii ni pinpoint imepelekwa juu juu, lakini Sadali Pangila amekataa. Likofika ni Beida Moses yuko na mpira. Imekuwa utamu kunoga ile, amejikuta akiupoteza haraka haraka. Regasira amemwacha wa kwanza, wa pili naye atamwacha, amefanikiwa ku retain mali ile. Regasira sasa apitisha mpira, ameshindwa kucontrol vyema. Abdallah Tei anguka akimkamua mtu Abdallah Tei, lakini amejikuta akiupoteza mpira. Haya, umeanza chini. Jafari Mohamed, Kibuta Selemani, Jafari Mohamed amecheza Ramadhani Saidi Mohamed, Deogratias Munishi Dida kwa mbele, Selemani Kibuta akiucheza, likodondoka ni kwake Isaya Kuzoza Marwa hapa nyumbani. Si hii itakuwa ni mechi yao ya kwanza napoteza. Hawakupoteza mchezo wote msimu uliopita. Gia Sadali Pangi. Ramadhani Saidi amecheza na Ali Ali. Selemani Kibuta ametafuta. Lucas Sendama anatafutwa, lakini Deogratias Munishi amekwenda kucheza mpira kwa mara nyingi. Mwite Lukaku. Haya, pita na mali ile. Moses Beida katika eneo zuri sana katika kisanduku. Moses Beida amemkamua mtu Moses Beida, lakini naye mwenyewe amebaki chini. Moses Makonga die mikono yake imeokoa hatari. Rama Makonga die ameucheza juu juu. Hao likodondoshwa ni kwake Gasira. Alwe Gasira bado katika nafasi ya hatari, lakini kwenda kuondoshwa na Salum Kanoni. Ali Ali akiwa tayari ameshapotea. Pitishwa mpira juu juu ule. Haya, Detroit mbele ya Stand United chama lawana na kufungwa bao 1-0. Hii ni mechi ambayo walau wameanza vyema wakiwa wametangulia. Haya, pita kwa kasi, tupa mbele, nyolewa mpira lakini umekwenda kwake Sadali Pangila, ameudokoa kidogo tu. Ulikofika ni kwake Ramadhani Musa Said, amekwenda kugonga kusogeza kwa Ramadhani tena. Amechukua sasa, weka cross akiwa anatafutwa nafasi Ali Ali, hata hivyo amekwenda kucheza na kuondosha Abubakari Ali. Jeshwa tena na Abdallah, ondoshwa tena mpira huo. Abdallah Tei, pressure imepelekwa Jabiri Jafari, Abdallah Tei amebaki chini. Jabiri Jafar cheza na Ramadhani Musa Said, kwa juu juu ule umeondoshwa. Ali Ali Makonga ndiye ameuchukua mpira. Selemani Kibuta katika nafasi nzuri, Selemani Kibuta chezwa mpira juu juu, Selemani Kibuta katika control sasa, midokoa mali kwake Kinawa. Abdallah Tei amekataa, ruka mpira ule Ditram Nchimbi. Haya, amesogezewa mpira katika njia, Duma sasa anakwenda kwa kasi, Kinawa amekataa, peleka mpira moja na Tei. Tei akaondoka baadaye, lakini amerejea msimu huu. Wagana bado ameendelea kusalia. Faustin Kuru ambaye pia ana majeraha ameendelea kusalia. Haya, Selemani Kibuta amepitisha mali ile lakini muondoshwa. Gongwa tena, chukua Ditram Nchimbi, peleka pressure, lakini Ali Ali ameingilia mchezo na kwenda kuidokoa mali kuipeleka mbele. Kinawa Shaban Amechagua kucheza mbele zaidi. Jabiri Jamal yuko yeye na Sadali Pangile, ameiacha kwake Kinawa, lakini ni kama amepishana mpira, hata hivyo amekwenda kufanya recovery ya kuchukua. Shaban Kinawa mfungaji wa bao, kutenga huo Sadali Pangile, cheza juu juu ule. Ali Ali akiunyoa mpira katika nafasi nzuri, amekwenda kucheza Deogratias Munishi Dida. Badiliko ambayo amefanya Biashara United, amekwenda nje Good Love Mdumule, Timotheo Abubakari ameingia. Regasira ameweka kwake Benson Januari, lakini amekataa Salum Kanoni. Kongwe ameonyesha ukongwe wake. Ali Ali taki uchafu. Selemani Kibuta likodondosha ni kwake Sadali Pangile. Hakuna mtu amechagua kucheza juu juu mbele. Katikati kucheza juu juu ule. Ali Ali amesafiri na kwenda kucheza kwa utosi. Zunguka na mali, pango inaanza tena upya. Isaya Kuzoza Marwa amepigwa juu juu, mpira ule gonga kwa utosi. Iko kwenda ni eneo bado la kucheza, lakini mpira umekwenda nje, kasi yake imekuwa. Sadali Pangile, Selemani Kibuta, Dallatei ameucheza juu juu ule. Haya, na ukimbilia mpira Abubakari sasa katika nafasi Wagana, Pasco Wagana kama alipania anapeleka huko. Tupa sasa juu juu, amekataa Jafari. Abdallah Tei zunguka na mpira ule. Selemani Kibuta amedokoa mali ile katika nafasi nzuri sasa, lakini ameupitia mpira ambao umekwenda kuondoshwa na Brown Ruben. Benson Januari ndio top scorer huyu, mabao matatu mpaka sasa. Abdallah Tei yuko na mpira katikati ya uwanja, amewaacha wawili. Mipango inasukwa tena, Regasira alikopeleka ni pabaya, lakini Sadali Pangile amekuja tena. Regasira tena anao mpira, amechagua kucheza juu juu Regasira, lakini Jafari haya, Moses Beida ni yeye na mmoja, amegongwa mahali ile kwake Benson Januari, amefika kwake Wagana, Pasco Wagana, lakini anaukimbilia Ali Ali, chokifanya ni kwenda kuzuia mali, amewaacha wawili. Ali Ali Kongwe Salum Kanoni tena, lakini Abdallah Tei tupa mpira mbele. Ali Ali yuko na mali, ameicheza kwake Dida, sogeza mali ile kwake Abubakari Ali, amempiga mtu tobo katikati ya uwanja, ameidokoa Ramadhani Mohamed, amefika kwake Jafari. Oh, hey. Abubakari Ali tupa mbele kwake Selemani Kibuta, lakini ameogelea. Kisikia mpira umempalia mtu, ndio kile ambacho kimemkuta Selemani Kibuta. Haya, Ditra Munchimbi, Ali Ali ameuondosha mpira kwenda mbali, lazimisha kuona namna gani wanaweza kusawazisha bao. Tofauti ni bao moja tu, lolote linaweza kutokea katika mchezo kwa dakika hizi ambazo zipo. Lazimishwa cross na Timoth Lalate kwenda bila kupingwa, umefika katika mikono ya Makonga Die. Salum Kanone ameupoteza kwake Januari. Ugenini kama nyumbani, mashabiki wa Big Man wako hapa wakiwa na bendera ya Big Man kama wako nyumbani, yani kwenda kuchukua alisawazishiwa bao. Acha tuone. Salum Kanoni sasa ametumbukiza Selemani Kibuta. Wanajisahau hivi katika eneo la mwisho. Hiyo inakufanya kuona ama inakufanya tu kukupa taswira mechi bado iko wazi mno. Zote kwa namna ambavyo zinacheza mechi bado lolote linaweza kutokea kwa dakika ambazo zimesalia.
Benson Januari ameichukua Abdallah Tei, chezwa juu juu ule Ditram Nchimbi hata hivyo amechelewa katika mpira. Jafa tatu Salum Kanoni. Hii ni mara ya kwanza timu hizi mbili zinakutana kwa maana ya Big Man na Biashara United. Na Big Man ni timu changa kwa maana ya imeanzishwa mwaka huu, lakini ina utajiri wa wachezaji wengi wenye experience nzuri sana kama Ali Ali. Haya, Ramadhani Mohamed meidokoa mali anakwenda kwa kasi, ni yeye na Tei. Ramadhani Mohamed amepitisha mali ile lakini imekataliwa. Gonga mpira ule Emmanuel Leonard, nyota ambaye ameingia. Umetupwa juu mrefu. Mrejesha tena Brown Ruben. Ali Ali amesafiri kwenda kumtoa katika reli Benson Januari, ndiye top scorer wa kikosi cha Biashara United, licha ya kwamba ametokea mechi nyingi katika mbao, lakini ndiye top scorer. Benson Januari ameichop mali juu juu, gonga mpira ule, lakini Sadala ni kama amesogea zaidi kwenye role ya juu zaidi, akiwa anacheza kwenye eneo la kiungo sasa. Simuoni Abdallah Tei, bila shaka ndiye ambaye amefanyiwa mabadiliko, nitakuja kujuza. Maana tayari ameshaingia mchezoni Emmanuel Leonard. Na Abdallah Tei yupo. Nitakwambia nani amekwenda nje. Sadala huyo hapo yuko juu zaidi, eneo la chini amekwenda kucheza Emmanuel Leonard. Haya, amekamua mali ile. Fanikiwa kuichukua yeye. Anakokwenda bado ni eneo si salama sana, lakini amefanikiwa kucheza katika eneo zuri. Isaku Zoza Marwa cheza mbele, Ditram Nchimbi, Sadali Pangila, lakini Ali Ali ndo amekuwa wa kwanza. Tosha Ramadhani Musa Said. Muda unazidi kusogea mpaka hivi sasa. Biashara United 0, Big Man 1. Mechi dume kweli kweli hii. Wagana Pasco. Haya, takuweka mambo mengi, jikuta sogeza zaidi katika pressure. Timotheo Jafari Mohamed tupo. Abubakari Ali katika mapana ya uwanja. Salum Kanoni amesogezewa mpira ule, amemkolea mtu. Salum Kanoni sasa amelazimisha cross, imekataa. Haya, wanachukua sasa Biashara United. Ali Ali kwenye recovery ya mpira, lakini imeguswa kwa uzuri kabisa na Ramadhani Mohamed, pia ameingia. Cheza mpira lakini umekwenda kwake Dida. Likochezwa umekwenda moja kwa moja kwake Deogratias Munish. Na wakati mbwembwe za namna hii inaweza kukuponza. Haya, sisi yetu macho. Jabiri ameupoteza mpira. Ni wanajeshi wa mpakani sasa. Wagana Pasco. Taifa alikoucheza mpira umekwenda nje, utarushwa. Mwenye dhamana ya kurusha ni Big Man Salum Kanoni upande wa kulia, ndio yeye na dhamana ya kucheza huo mpira. Mrefu gonga ule amekataa Abubakari katikati ya uwanja. Ramadhani Said amemwacha mtu sasa. Omar Kusaga yuko na mpira. Swala kumwacha na mmoja ni hatari sana. Omar Kusaga yeye na Selemani Kibuta, lakini amechagua kuipeleka upande wa pili, imedokolewa sasa. Nafasi nzuri lakini amekataa Abdallah Tei. Benson Januari Wanashambulia kwa idadi ya wachezaji wengi zaidi Biashara United, hivyo wanajikuta wakipungua idadi. Abubakari Ali ameaminiwa yeye kucheza, ugonga mpira mrefu katika mapana ya uwanja. Hata hivyo Timoth kwa yeye, ndoshwa mpira juu juu, gongwa tena Abubakari Ramadhani Saidi Musa, nahodha Ramadhani Kibuta, tishwa pasi ile, lakini tayari alishajenga kibanda kwenye eneo la kushambulia la Big Man. Pitishwa mpira ule, lakini ameondosha Abubakari Ali. Ni kwa mara nyingine tena control mali ile. Regasira sasa amelazimisha kuicheza, lakini Abubakari ameucheza tena. Haya, umelazimishwa cross ndani eneo la hatari, cheza mpira ule, ondoshwa, gonga tena mali ile, lakini umekwenda nje. Chukua ball boy haraka haraka, anataka kuanzisha tena mashambulizi Biashara United. Brown, Benson Januari, Wagana Pasco. Alikuwa ni yeye Sylvester Otto na Wagana Pasco. Mewekwa upande wa pili kwake Brown Ruben. Brown sasa weka cross, ameicontrol mali ile. Mwamuzi anasema nini? Siri ya mwamuzi ni penalty. Analalamika Ali Ali. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty. Ilifanyika madhambi katika box. Mewalipa Biashara United dakika 5 zikiwa zimeongezwa. Dakika 5 kukamilisha dakika 90 za mchezo. Jafari Mohamed ni kama hajaridhika kabisa. Takwenda kuzungumza na mwamuzi kwa hasira kweli kweli. Memind wakati huo Ramadhani Said amekwenda kumtuliza mkongwe akiwa anamwambia mkongwe tulia tu. Imesikika Benson ni yeye na Dida. Benson, oh, Dida amekwenda kuondosha mpira. Gonga kwa mara pili. Oh, Dida Deogratias Munishi. Adui wa mtu ni mtu. Adui wa Biashara United ni Deogratias Munishi Dida. Haijawahi kuwa adui wa binadamu akawa chui, haijawahi. Pelekwa mpira juu juu ule. Ni uongozi, kazi nzuri akiwa amefanya Deogratias Munishi Dida. Nilikwambia ni mtaalam sana wa hizi kazi. Pressure sasa imeanza kuonekana kwa wachezaji wote pande zote mbili. Kwenda kutulizwa wakati huo pia mwamuzi naye kwenda kutia neno. Filimbi inasikika, kielewa kocha Musa hakuna nalo liamini katika uwanja wake wa nyumbani. Moja haikai, mbili haikai. Selemani Kibuta yuko na mpira, takumbabatiza mtu, hata hivyo ni offside, mpira umekwenda nje. Offside. Filimbi ya mwamuzi tayari imesikika. Biashara United wanajaribu kutafuta namna ambavyo wanaweza kusawazisha. Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Alama tatu kwa mara ya kwanza wakizivuna Biashara, wakizivuna Big Man nje na nyumbani. Hii ni mechi yao ya kwanza kabisa, wanaondoka na alama zote tatu chini ya Zuberi Katwila. Ilikuwa ngumu kufanya hivyo wakiwa na Fred Felix Minziro, lakini Zuberi Katwila katika mchezo wake wa pili akiwa away anaisaidia Big Man Football Club kuondoka na alama tatu wakiwa away. Ni mechi ya kwanza Biashara United tangu msimu uliopita wanapoteza wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Ni mechi yenye maumivu zaidi kwao, lakini dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Biashara United 0, Big Man 1, bao pekee likifungwa na Shaban Kinawa.
NBC Championship League 2024-2025.